Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa Waislamu. Shalom shalom kwa Wayahudi ama Judaism. Thayo kuri nyumba ya Mumbi na salamu za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi kwa wenye wanajitanga wa Kristo. Hii video ni ya kila mtu, yani ni ya watu wote kijumla. Nataka tuangalie kama wanaume mambo yenye huwa tunafanya, lakini tunaonanga tu ni kama ya kawaida. Najaribu kusema aje, wanaume huwa tunalala na yani, wanaume huwa tunafanya tendo ya gayism bila kujua. Na sitaongea tu bure, niko na thibitisho kutoka kwa vitabu, kwa sababu vitabu husaidia kutupee maelekezo na kutupee hekima ili maisha iendelee vizuri na tukae tukijua chenye tunafaa kufanya na kitu ambayo hatufai kufanya. Ukisoma, acha nitumie Bible, ukisoma kitabu ya Genesis 2, inaongelea vizuri wakati mwanamke na mwanaume wanapatana ama wanaoana ama wanafanya jambo la ndoa, that is ku have sex in short names. Wakati we umelala na msichana ambaye ni bikra na mume, kwa kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa anaicount ama anaihesabu kama huyo bikra, juu umemtoa ubikra wake, huyo ni mke wako. So wewe na huyo msichana, kulingana na andiko, tasoma Mwanzo, ni kitabu ya Mwanzo ama kuna wengine wanaitanga Genesis. Genesis chapter 2 inasema, Genesis chapter 2 ama Mwanzo, Mwanzo ni mlango wa pili. Tusome mstari wa 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Wakati watu wameoana kwa ndoa ama wamefanya tendo la ndoa, wanakuanga kitu kimoja. Wakati wamekuwa kitu kimoja, that means una share the same same spirit. Na wakati una share the same same spirit, sasa nataka nikuoneshe venye sisi wanaume tunalala na wake za watu tukifikiria tu ni kawaida. Siku hizi watu wanasema kugongewa ama kugongeana ni constant, lakini little did you know that you are practicing gayism, lakini we hujui, we unaona tu ni kitu ya kawaida. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na punish sana ama alikuwa na adhibu sana mwenye alikuwa na fanya kitu inaitwa uzini ama adultery. Na adultery ni kuzini na mke wa mtu. Unaona venye Daudi alifanyiwa wakati alizini na mke wa Uriah the soldier. Hata mtoto wenye walizaa Mwenyezi Mungu hakumkubali.
Kwa sababu wakati walilala pamoja, mke wa Uria alipata akona amebeba mimba. Daudi alifanya kuua huyo soja ama kumweka kwa front line. Watu mnajua hiyo story, akauawa. Hapo sasa huyo mke akabaki mjane. Sasa wakati alimuoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbariki na kijana mwingine Suleiman. Na huyo sasa akawekwa sahihi, huyo ni kijana wake. Lakini mwenye walizaa wa kwanza wakati Uria bado alikuwa uhai, Mwenyezi Mungu alifanya Daud alipie. Na tutaenda kwa kitabu ingine, na vitabu zenye nasoma ni zenye zinakubaliana na Judaism na Waislamu na Wakristo, hata kama wafuatangi. So sita, Ayub ako ni prophet wa Islam. Adam tumesoma Mwanzo inaongelea story ya Adam, huyo ni prophet of Islamic, tunamtambua kama nabii wa Kiislamu. So kama unataka kupinga, unaweza pinga venye unataka. Wacha tuelezane ili tujue ukweli, kwa sababu tumefanya chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana mambo yenye yanaendelea tu kufanyika kwa nchi yetu si mazuri kabisa. Na kuna pia kitabu sema, wakati dhambi zimeongezeka, Mwenyezi Mungu huchagulia watu viongozi wabaya, viongozi ambao wanadhulumu wenye wanatawala. Angalia venye maisha iko. Ha? Angalia maisha venye iko kule huko kwa Kasongo. Uniambie saa hii. Si kitu yenye tunafaa kufanya, si turudie tu Mwenyezi Mungu tukiavoid vitu zingine. Ati ukipatana na msichana mnamgonga chini. In fact nyinyi mnalala wenyewe kwa wenyewe. Ni kama mnaendana sim tu. Kwa sababu huyo msichana mwenye atamuingia wa kwanza wanakuwa connected. Wakikuwa connected, we ukiingia ukiwa wa pili ni kama utakuwa unafanya mahusiano ya ndoa na huyu kijana mwingine. Na that's why adultery ama uzini inatrigger sana uongezeko wa gayism, kwa sababu already watu washa guzana, yani washa, Kikuyu tunasemanga guthukanira, yani washachanganya hizo damu zao. That's why saa hii utaona mtu analalanga na msichana lakini bado anatamani vijana wenzake. Ni juu ya hiyo umekuwa more into kuchanganya damu yako. This one is so serious. Tutasoma kitabu ya Hosea, Hosea 4, kitabu ni ya Hosea 4, tusikie mstari wa pili inasemaje. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba. Sikia hapa tena, na kuzini. Sikia, kuzini huruka mpaka na damu hugusana na damu. Yaani wakati umefanya uzini, damu yako na uya kwenye unafanya uzini inaguzana, na ikiguzana, in short you are practicing gayism. Wewe tu unaona gayism wenye wanatembea wavulana kwa wavulana, lakini wewe kama unagongea mtu wa mtu, you are practicing gayism. Hakuna tofauti yako na mwenye ana practice hiyo jambo, lakini watu wengi hawajui. That's why tunakuja tunafunzana ili watu waelewe, na kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati unarudi kwa sheria zake hakuadhibu sana kuliko venye unapotelea sheria zake, kwa sababu sheria ndio uhai, na mwenye hataki kufuata sheria anafanya dhambi kulingana na James 3:4. Shalom, shalom.